Meneja wa TANESCO mkoa wa Songwe. Hapa tulipo ni kituo chetu kidogo cha kusambaza umeme katika mkoa wetu wa Songwe. Kituo hiki kilianzishwa kwa makusudi kwamba kipunguze changamoto katika umeme katika mkoa wetu wa Songwe. Na ujenzi wake ulianza Oktoba 2018. Kwa maana ya kituo chenyewe kama mnavyokiona pamoja na vifaa vyake vyote. Na ulikamilika mwaka 2019 mwezi wa 6. Lakini kukamilika kwa kituo hiki kukawa bado hakujasaidia katika hilo tatizo. Thamani ya kituo kwa ujumla pamoja na vitu vyote vilivyoko ni karibia milioni 800. Na ulifanywa kwa uwezo wa wafanyakazi wa ndani, kwa maana ya makao makuu na wengine walikotoka sehemu mbalimbali. Sasa baada ya kukamilika kwa kituo hiki ikaonekana kwamba ni lazima tujenge njia ya kujitegemea, kwa kuwa mkoa wetu kama mnavyofahamu umezaliwa kutoka mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo tukawa tunategemea laini za umeme kutoka mkoa wa Mbeya. Na hivyo hiyo laini moja ya umeme au njia moja ya umeme ikawa inatulisha Mbozi, Tunduma, inakwenda mpaka Songwe Mkwajuni na baadhi ya maeneo ya Mbeya vijijini. Kwa hiyo ikaonekana basi kwa kuanza, wakati tunasubiri miradi mingine mikubwa iendelee, tuweze kujenga njia ya kujitegemea ambayo tunaita kwa kizungu dedicated feeder. Njia yenyewe, ndugu mwenyekiti, kama unaiona hapo nyuma, inatoka Mbeya moja kwa moja inakuja mpaka hapa kwenye kituo, inaingiza umeme hapa. Njia hii ina urefu wa kilomita 62 kutokea Mbeya pale Iyunga kuja hapa. Na gharama ya hii njia kuijenga ni bilioni 1.9. Kwa hiyo mradi huu wa kujenga hiyo njia ili sasa uweze kusaidia hiki kituo ulikamilika hivi karibuni mwezi wa 7 kwa asilimia kama 95. Kuna njia ndogo ndogo za mchepuko ambazo bado zinaendelea kujengwa. Kwa hiyo umeme ukifika katika kituo hiki sasa, kwa nini tunasema unapunguza kukatika katika kwa umeme? Ukifika katika kituo hiki tunasambaza kwa njia nne nyingine. Kwa maana njia moja tunapeleka Tunduma, wanajitegemea ambao wanapokea umeme kutokea Old Vwawa pale maeneo ya Old Vwawa kwenda Tunduma. Njia ya pili inakwenda Kamsamba. Njia ya tatu inarudi mjini, inalisha mji mzima wa Mbozi, na njia ya nne inarudi maeneo ya Mlowo mpaka mpakani mwetu mwa mkoa wa Songwe. Na hii tunafanya hivyo kwa sababu tunataka tukiwa tunafanya matengenezo kwenye njia moja, basi wengine waendelee kupata huduma ya umeme. Tofauti na zamani, tukifanya matengenezo, hata Mbeya akifanya matengenezo, hata nani akifanya matengenezo, ni lazima sisi tukose umeme huko. Kwa hiyo ndo hali ya kituo kama ambavyo nimeeleza kwa ufupi.
Tunashukuru sana. Pamoja na ugeni kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa Bwana Rasi na watu wake, na sisi pamoja nami na kamati ya siasa ya wilaya ikiongozwa na mwenyekiti, lakini pia kamati ya siasa mkoa ambapo mimi nipo. Kamba kwa kweli sisi ndio ambao tunapita humo kusema kwa wenzetu. Kwa hiyo tunapita sasa kukagua na kuangalia, je, yale mambo yanakwenda kwendaje, na hivi mnapotuambia na sisi tunapata majibu ya kuambia wenzetu ili tuweze kwenda, nchi yetu iweze kwenda kwa kweli. Swala umeme limekuwa na changamoto kubwa sana katika mkoa wetu. Mimi nilikuwa na kelele nyingi, lakini mimi na mimi uelewa wangu mdogo nilikuwa nasema sasa watu tunawalaumu vipi? Maana mimi nilikuwa sione wanafanyaje kama umeme unatoka Mbeya wamekata sasa na sisi tukijiunga umeme unakatika Songwe sasa tunafanyaje? Hizo technical maelezo haya ndio yanatusaidia sisi kujua. Sasa hilo nafikiri hebu tuangalie, tuonyeshe ipo na nini. Lakini je, baada ya kuisha huu mradi mnafikiri umetatua tatizo lile kwa kiwango gani? Yaani malalamiko tulikuwa nayo sasa hivi, je, mnafikiri kwamba yamepungua kiasi gani? Halafu kuna changamoto nyingine ambayo watu wa viwanda wamekuwa wakilalamika sana. Siku moja tuko kwenye kikao pale kwa mkoa mlijibu, lakini kwamba wengine wanasema wamenunua sijui vitu vyao sijui ni yale manini ma transformer sijui vitu gani, wanataka wanunue kitu fulani hivi ili kupunguza gharama ya umeme. Hicho kitu kinagharimu milioni 7. Huwa sielewi maana yake. Hebu tuelezee hilo.
Sawa mwenyekiti, labda kwa kujibu swali la kwanza kwamba ujenzi wa kituo hiki umetatua tuseme changamoto ya kupatikana kwa umeme kwa asilimia 85. Kwa sababu bado hatujapata kituo chetu kikubwa ambacho kitasaidia pia kusambaza katika wilaya zetu. Na hicho kituo tunategemea mradi wa kitaifa utakaofanyika wa kupeleka umeme mkoa wa kupeleka umeme Sumbawanga, I mean mkoa wa Rukwa na nchi jirani ya Zambia, ambao utajengwa kwa mkondo tunaita wa 400 kilovolti.
Utapita hapa kwetu na utaanzisha kituo pale Tunduma Nkangamo. Kwa hiyo tukishapata hicho kituo, basi kwa 100% sasa tutakuwa na uhakika kwamba tutakuwa na umeme wa kutosha na ambao pia ukatikaji wake utakuwa tutausahau. Kwa swali la pili, ni kweli kwa upande wa viwanda kuna utaratibu wa kifundi kwamba katika viwanda vyetu kuna vitu mbalimbali, kuna mota, kuna vitu tofauti tofauti. Sasa vile vitu kwa namna moja au nyingine vikiwa haviko katika uwiano unaotakiwa, vinakuwa vinatusababishia au vinamsababishia mwenye kiwanda atumie umeme mwingi. Sio kutumia actually, unakuwa upo umeme mwingi unaonekana, unapimwa, unatumika tofauti na taratibu ambavyo ilivyo. Kwa hiyo sasa katika hali hiyo, kama mota zake nyingi, akiwa na mota nyingi sana, tunashauri anafunga kifaa kinaitwa power factor corrector. Hicho kifaa kikifungwa, maana yake kinamsaidia sasa kubalance ile mifumo ya mota zake pamoja na umeme wa kwetu, ile anachotumia ndio aweze kulipia. Tofauti na asipofunga, maana yake anachotumia na ambacho akitumii kinakuwa kinapotea, vyote anapaswa kulipa kwa sababu vyote vinapimwa kwenye mita. Na pia asipofunga hicho kifaa, hata kwenye miundombinu yetu inakuwa kidogo ni mzigo, kwa sababu tunaona kwamba tunampelekea huyu mtu umeme mwingi ambao unasoma kwenye mita, kumbe sio sahihi, ambapo labda kwenye hiyo transformer tungeweza kuunga na wateja wengine. Kwa hiyo tunajitahidi kuwaelimisha wateja kwamba inafikia muda ni lazima afunge hicho kifaa kwa manufaa yake pia na kwa manufaa ya miundombinu ya TANESCO.
Hamuoni nyinyi, hamuoni hapo kwamba nyinyi mna wajibu kufanya katika hilo? Kwa sababu nyinyi kama mpeleka umeme lazima mpeleke umeme yani iwe huduma iliyokamilika. Sasa akipeleka mtu alafu tena anunue kitu milioni 7 ambacho kinatokana sasa, maana hii itakuwa iwe ni jukumu. Hamuoni kama ni wajibu wenu ili tuweze kuwa support hawa. Unajua hizi viwanda sasa, viwanda hivi vina hasara, mimi sidhani kama wanapata faida ya kutosha sasa. Hamuoni nyinyi mna wajibu wa kusaidia hilo?
Sasa mwenyekiti, kwenye swala hilo ni kwamba sisi TANESCO miundombinu yetu inaishia kwenye mita. Kwa maana ya kwamba mteja hatumchagulii nini afunge kutokana na anachotaka kuweka kwenye kiwanda chake. Sisi tunatoa ushauri. Akituwahi mapema anataka kufunga mota ya aina hii, anataka kufunga hiki, sisi tutamshauri ili kubalance. Lakini katika nchi zote hicho kifaa, yani kwenye watu ambao wana viwanda wana mota nyingi, ni lazima afunge. Yani ni sehemu ya kifaa cha kufunga kwenye kiwanda.
Ya cha kufunga kwenye nini?
Ndio.
Wanasema usijue kama ni sasa, unajua sisi tuna mambo ya mitaani tunasikia tu kwamba upotevu wa umeme ambao unakisiwa kwenye nchi nyingi unakubalika ni 2%. Sisi kwetu tuko above 20, ni kweli?
Sisi kwetu tunaruhusu upotevu wa umeme kwa nchi yetu ya Tanzania 12%.
Sisi tuko wapi mpaka sasa?
Kwetu 12%. Na sisi tuna range hapo hapo, tuna maintain kwenye 12%, ikizidi sana inafika 13.
Kwa hiyo hatuna
Upotevu mkubwa hapana, ni hizo asilimia, tuko kwenye hiyo range. Na kusikiliza mlio. Kwa hiyo kama unavyoona, hii ni Kamsamba, hii ni ya mjini, hii ni ya Mlowo, hii ndio inatupokelea. Kwa hiyo tatizo lolote litakapotokea, labda Mlowo kwa sasa, hii hapa itazima na itaonyesha matatizo hapa. Atasikia kule nje ti, ndio itatoa mlio, kwa sababu inazimikia nje. Hapa ni kwa ajili ya control tu, mfanyakazi wetu kufanya nje. Kwa hiyo yeye atakapoona imezimika, hatua ya kwanza atasubiri dakika 2, atajaribu kuifunga. Akishaifunga, kama ni tatizo la kupita, maana yake line itaendelea kupata umeme. Kama ni tatizo kubwa, basi itatoka tena, itazima moja kwa moja. Hali kadhalika na hii ya mjini, hali kadhalika na ya Kamsamba. Sasa hivi kama mnavyoona, pakitoka umeme ukikosekana Mlowo, sio lazima uwe umekosekana mjini, sio lazima uwe umekosekana Kamsamba. Labda tatizo lile limetokea huko njiani Mbeya, labda wanyama wametua, ndege, ndio unaweza ukakuta sasa hii ikatoka. Ikitoka hii kata umeme hiki au circuit breaker hii, maana yake hao wote watakuwa hawapati umeme. Kwa hiyo ile nyingine ambayo tutaongeza ya Tunduma itakuwa ni hii. Kwa hiyo hiyo ndio sense ile ya kusema kwamba mtu, yani tatizo la eneo moja lisisababishe tatizo maeneo tokea Mbeya tena ambapo ni Iyunga.
Tunashukuru sana.
Asante.